Nikusomee maandiko, nikusomee Biblia uweze kufahamu kwamba wanachokifanya Chadema ndio wanaolitakia mema taifa, ndio wanaohamasisha amani. Kupinga mabaya ndio kuhamasisha amani, ndio kulitakia mema taifa. Katika Mithali 28 mstari wa 23 imeandikwa kusema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake, anayesema waziwazi, we ni muuaji, wewe ni mwizi, wewe ni dhalimu, hatimaye, sio leo, wakati fulani baadaye ndiye atajulikana kwamba alikuwa akimtumikia Mungu, ndiye atakuja kupata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Dini zote kwa sasa zinajipendekeza kwa maneno ya ulimi wake. Dini zote hazitaki kuchukiwa na mlio na nguvu ya kijeshi, mlio na nguvu ya kifedha, mlio na nguvu ya kicheo, lakini kimsingi ndio mnaoondoa amani ya nchi. Kwa hiyo mnashirikiana na watu wa dini wote kwa sababu hawataki kugusa mabaya yenu. Katika Mithali 27 mstari wa 6 anasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Jeraha anapokuudhi rafiki anayekukemea ni amina, ni salama kuliko kubusu, kukutamkia mema, kukutamkia baraka unakotamkiwa na viongozi wa dini. Kuna kitu anasema, kutokusema maovu ya waovu ni hekima. Lakini kuonyesha hekima ni nini? Hekima katika Mithali 1 mstari wa 20 anasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu. Mahali pa kuingilia malango ndani ya mji, hupaza, hutamka maneno yake ikisema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Hekima haikai kimya. Hekima husimama njia panda. Hekima hutumia mitandao ya kijamii na kila mahali ambapo watu wanaweza kukusanyika kutafuta habari. Hekima hupaza sauti ikiwaambia wauaji, waovu, waongo, wadhalimu kwamba hata lini mtafanya hayo. Ukisoma mistari inayofuata inasema geukeni, kwa sababu ipo wakati mtaita sitaitika. Hiyo ndio hekima. Kwa hiyo wakikwambia wana hekima ni waongo. Hawa kwa sehemu kubwa wameshashiriki namna nyingi dhalimu, kuanzia namna wanavyopata matoleo sadaka zao ni namna dhalimu. Ukichambua kwa mujibu wa Biblia utaona wanajitajirisha na kunufaika kupitia sadaka kwa njia ambayo Biblia haikutaka hivyo. Ndio maana hawana ujasiri wa kukemea uuaji mwingine, wizi mwingine, utekaji mwingine na uporaji mwingine. Lugha yangu kubwa ni hii. Lugha yangu iliyokuu ni hii. Mungefungia mikutano ya kidini ya kina Mwakasege, ya kina Mwamposa, ya kina na hata makanisa na misikiti, ndiyo inayoondoa amani ndani ya nchi, kwa sababu haikemei mabaya. Sio hao Chadema. Hao Chadema ndio wanaoitakia nchi amani. Unapomkemea mtu anayepinga, anayefanya mabaya, ndio unataka amani ya eneo husika. Katika hiyo Isaya 57 mstari wa kwanza Biblia inasema, mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu wataua huondolewa wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Tumia dini, mimi natumia Biblia. Natumia Biblia kuonyesha uchafu wa dini. Sidhani kama kuna aliye jasiri. Ukumbuke mimi nimetukanwa. Ukumbuke mimi viongozi wa dini wameichochea serikali ifanye mabaya yote, wamechochea utawala wa damu ufanye mabaya yote ambayo nimetendewa. Sikuacha kusema. Nimekwambia dini imetumika kama kitambaa cheupe kufunika miili iliyokatwakatwa na kuuawa kwa damu, kufunika kinyesi na uchafu na takataka nyingi. Waswahili wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. Acha mvua ziendelee kunyesha, jua liendelee kupiga. Kitambaa hicho kichafu ambacho ni dini kitapakaa damu, kitapakaa kinyesi, kitapakaa uchafu ambao kimeufunika pale chini. Wote mtafahamu hicho kitambaa hakikuwa kisafi. Nimekwambia hakuna mtu anayeweza kuwa msafi akiwa amezunguka na uchafu na hauondoi. Dini mmeitakasa, dini mmeipamba na kwamba ni safi, ni watu wema, wanasaidia amani na usalama kwenye jamii. Lakini wakati dini haijatimiza hata 1% ya wajibu wake katika jamii. Na 7 imeandikwa kusema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Naomba muamini, hakuna usalama na utulivu unaenda kutokea huku mbele kwa njia hii inayotumiwa na chama cha mashetani na kunyamaziwa au kuungwa mkono na viongozi wa dini. Kwa maoni yangu ambayo naamini kabisa hata Biblia inapendekeza hivyo, mungefunga mikutano ya kidini ya kina Mwakasege, ya kina Mwamposa. Naam, hata mungefunga makanisa yote na misikiti yote, karibia yote iliyopo Tanzania, sio kufunga Mikutano ya Chadema. Kwa mujibu wa Biblia, mikutano ya kidini na hata makanisa na misikiti karibu yote yaliyomo Tanzania, vilivyomo Tanzania, ndivyo vinavyoondoa amani ya nchi. Munisikilize, nasema kwa mujibu wa Biblia, sio kwa namna mnavyotaka nyie. Kwa mujibu wa Biblia, wanaokemea maovu au mabaya ndio wanaolitakia mema taifa, ndio wanaomtakia mema mtu. Kwa mujibu wa Biblia, wasiokemea mabaya, wanaotumika kuwafunika wabaya ili waonekane enewe ubaya wao sio mkubwa kivile. Makanisa, misikiti kwa sasa haifanyi kazi hiyo kabisa ya kukemea ubaya, kuwakemea wabaya kwa majina ya ubaya husika, kwa majina ya wabaya husika, kitu ambacho Biblia uliposikia walikemea ubaya, Biblia walitaja ubaya husika, walitaja jina la aliyefanya ubaya. Ndio maana unaona yameandikwa majina ya waliofanya ubaya, yameandikwa mabaya walioyafanya. Wahubiri wa kwenye Biblia wote, Yesu Kristo na wengine wote, manabii wote, akina Yohana, akina Elia, walitaja nani kafanya ubaya. Mtaja Herode kwa jina lake, mbweha. Unawaza kimbweha. Walimtaja Herode kwamba kwa nini unachukua mke wa mdogo wako? Walimtaja Ahabu, umeua ili utamalaki. Walimtaja mfalme Daudi kwamba umemuua Uria ukachukua mke wake. Walimtaja Nebukadreza kina Danieli kwamba gairi Nebukadreza, acha uovu wako, kafanye 1 2 3. Lakini hawa wa sasa hawataji uovu wao wowote, hasa wa watawala au wenye nguvu ya fedha. Wao kutaja uovu, kutaja ubaya ni kukosa hekima. Sasa Chadema ndio wanaofanya kazi ya Biblia, ndio wanaotaja ubaya kwenye jamii. Na utumishi kwa Mungu, watu kumtumikia Mungu, si nani anashika msaafu, si nani anashika Biblia. Utumishi kwa Mungu ni nani anayefanya kile ambacho Mungu mwenyewe angekuwepo angekifanya. Sasa Yesu alisema watu wawe na nia kama aliyo nayo yeye. Yeye ni mwalimu na mwanzilishi wa watu wanavyopaswa kuhubiri Injili na neno la Mungu. Yeye alitaja majina ya wabaya na ubaya. Aliutaja uuaji, alitaja dhuluma, aliwataja wanaodhulumu, aliwataja wanaoua. Hicho kitu hakifanyiki. Lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa si wa dini kama Kornelio, kama Rahabu kahaba, kama Msamaria, waliwahi kufanya kitu ambacho ndivyo ilivyomaanisha Biblia. Yesu na watu wa Mungu waliwatambua kama ndio watumishi waaminifu na watakatifu. Naomba muelewe, utumishi kwa Mungu sio nani anashika Biblia, nani amevaa kola. Utumishi kwa Mungu ni nani anafanya kile ambacho Yesu mwenyewe angekuwepo angelikifanya, na alipokuwepo alikifanya. Na kumtumikia Mungu, kumwamini Yesu, ilikuwa kuamini hicho ambacho yeye mwenyewe alikifanya. Nikusomee maandiko, nikusomee Biblia uweze kufahamu kwamba wanachokifanya Chadema ndio wanaolitakia mema taifa, ndio wanaohamasisha amani. Kupinga mabaya ndio kuhamasisha amani, ndio kulitakia mema taifa. Katika Mithali 28 mstari wa 23 imeandikwa kusema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake, anayesema waziwazi, we ni muuaji, wewe ni mwizi, wewe ni dhalimu, hatimaye, sio leo, wakati fulani baadaye, ndiye atajulikana kwamba alikuwa akimtumikia Mungu, ndiye atakuja kupata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Dini zote Kwa sasa zinajipendekeza kwa maneno ya ulimi wake. Dini zote hazitaki kuchukiwa na mlio na nguvu ya kijeshi, mlio na nguvu ya kifedha, mlio na nguvu ya kicheo, lakini kimsingi ndio mnaoondoa amani ya nchi. Kwa hiyo mnashirikiana na watu wa dini wote, kwa sababu hawataki kugusa mabaya yenu. Zaidi wanatumika kama tambala, wanatumika kama tambala la kufunika maovu yenu. Mnapofanya maovu wenyewe shida yao ni kuchukua sadaka zenu tu. Wenyewe shida yao ni kuwa wakishachukua sadaka zenu wanawaombea amani, wanawaombea nguvu, ili muendelee kuua, muendelee kuiba, muendelee kuharibu, lakini hawawakemei. Angalieni, ni nani katika Biblia alipinga udhalimu alikuwa salama? Katika kipindi ambacho kuna udhalimu uliopita kiasi, ambao sasa mali zote zimeibiwa, sasa ni dhuluma ya uhai inayoendelea. Nani kiongozi wa dini alipaswa kuwa salama isipokuwa ni mnufaika wa udhalimu huo, wa uuaji huo? Nataka niwaambie, kwa mujibu wa Biblia, Chadema ndio wanaolitakia mema taifa, ndio wanaopigania amani, ndio wanaojaribu kuwadhibiti na kuwakemea wanaoondoa amani ya nchi. Mungeiacha mikutano yao kwa ajili ya kuliponya na kuliokoa taifa. Vinginevyo majuto ni mjukuu. Karibia wote tutavuna, karibia wote tutavuna hiki kinachopandwa. Hata watu wa dini watakuja kufahamu kwamba mimi Mungu alinipanda wakati kama huu ili nionyeshe moja ya uovu mkubwa unaofunikwa kitambaa cheupe kitakatifu. Yaani damu zimetapakaa hapo chini zinafunika kitambaa cheupe kitakatifu, ili watu wajue, kanisa, watu wa Mungu ni watakatifu, watu wa Mungu. Hapana, hao ndio waliofunika ubaya mkubwa, ndio wanaofanya ubaya mkubwa usio unaonekana ni ubaya. Lakini kwa bahati mbaya kitambaa cheupe kikitumika kufunika damu, mara nyingi ile damu inaweza kile kitambaa kinaweza kikanyonya ile damu, alafu pakaonekana chini palifichwa nini. Hicho ndicho ambacho wengi mtakuja kujua kwamba makanisa na misikiti ilitumika zaidi kuficha uovu, kuficha uozo, kuwafanya waovu. Uovu wao si mkubwa kivile, kwa sababu wana faida kwa misikiti hiyo, wana faida kwa makanisa hayo. Lakini iko siku damu na uovu huo na uozo huo na harufu hiyo itanuka kwenye kitambaa hicho. Kitambaa hicho kitapakaa uchafu huo. Wote mtafahamu kilichokuwa kimefunikwa kwenye makanisa na kwenye misikiti ulikuwa ni uovu mbaya zaidi, na na hakika ya kwamba hauwezi ukakitaja kitambaa kisafi au ukamtaja mtu kuwa msafi akiwa amezungukwa na uchafu ambao hausafishi. Hauwezi ukamwita mtu huyu nadhifu, ni msafi, wakati hapo alipokaa pamejaa takataka, kinyesi, matope, damu na kila kitu kibaya kimemzunguka hapo. Huwezi ukamwita mtu huyo ni msafi. Ni kweli sasa makanisa na madhehebu mnayaita kwamba ni watu wema, ni watu wasafi, lakini wakati wanatumika kuficha uchafu. Saa inakuja mtafahamu ndio watu jumuiya ambao walikuwa wachafu zaidi na hawakustahili kuwemo duniani, na walitumika hasa kuiharibu nchi na hata kuiharibu dunia. Katika Mithali 27 mstari wa 6 anasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Jeraha anapokuudhi rafiki anayekukemea ni amina, ni salama kuliko kubusu, kukutamkia mema, kukutamkia baraka unakotamkiwa na viongozi wa dini. Jeraha anazokutia rafiki, anakukemea juu ya uaji wako, kweli anakuudhi, lakini ni amina. Kubusu kwa viongozi wa dini, kubusu kwa viongozi wa dini kwa maadui ni kwingi sana, ni kwingi sana, lakini ni hatari sana.
Kuwa mcha Mungu ni nini? Kuwa mcha Mungu ni nini? Katika Mithali 8 mstari wa 13 sema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Huko ndo kumcha Bwana. Lakini viongozi wenu wote wa dini wanasema Yesu aliwapenda wenye dhambi, aliwapenda wenye dhambi ili awakemee, awaambie ubaya wa dhambi, na ndio maana aliwaita nyoka wana wa majoka, na ndio maana aliwaita viongozi vipofu wa vipofu. Yohana anawaambia, enyi uzao wa nyoka, nani anayewaonya muikimbie ghadhabu ile ijayo? Lakini wenye dhambi wanaokuja wanataka kutubu. Yohana aliwaambia maaskari moja kwa moja, msishtaki watu kwa uongo, tosheweni na mishahara yenu. Aliwaambia watoza ushuru, sehemu ya serikali, sehemu ya mamlaka, sasa msitoze zaidi ya kiwango kilichowekwa. Leo hii ni nani mhubiri ambaye katika kuhubiri kwake kote anawakemea na kuambia askari, tosheweni na mishahara yenu? Askari, msishtaki mtu kwa uongo. Askari, msiende kutekeleza oda haramu. Nani mhubiri? Unamsikia? Kwa lugha rahisi ni kwamba wahubiri hao hawana roho aliyekuwemo ndani ya Kristo. Wanasema hawajapewa. Wahubiri wote, dini zote, karibia zote, afadhali Waroma kidogo, baadhi ya Waroma mapadri, lakini dini zingine zote za Kipentekosti, za Kikristo zinasema hawajapewa roho iliyokuwa ndani ya Kristo ya kukemea maovu, ya kupinga mauaji, ya kuwapinga wauaji. Hawajapewa hiyo roho, hawajapewa, hawajafunuliwa. Yaani Biblia ambayo iliwataka wafanye hivyo, hapana, yenyewe sio, wanataka nyingine. Ipi? Nadhani, naamini kabisa ni Biblia ya wauaji ambayo imewafanya wauaji waonekane watakatifu, wezi, wadhalimu waonekane ndio wanaotetea na kulinda amani ya nchi. Na bila shaka ndio Biblia inayosomwa na wachungaji, maaskofu, mashehe na dini zote, karibia zote, 100%. Ungefunga hizo ndio zinazoondoa amani au zinazoshirikiana na wanaoondoa amani. Kuna kitu anasema kutokusema maovu ya waovu ni hekima. Lakini kuonyesha hekima ni nini? Hekima katika Mithali 1 mstari wa 20 anasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu. Mahali pa kuingilia malango ndani ya mji, hupaza, hutamka maneno yake ikisema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Hekima haikai kimya. Hekima husimama njia panda. Hekima hutumia mitandao ya kijamii na kila mahali ambapo watu wanaweza kukusanyika kutafuta habari. Hekima hupaza sauti ikiwaambia wauaji, waovu, waongo, wadhalimu kwamba hata lini mtafanya hayo. Ukisoma mistari inayofuata inasema geukeni, kwa sababu ipo wakati mtaita sitaitika. Hiyo ndio hekima. Kwa hiyo wakikwambia wana hekima ni waongo. Hawa kwa sehemu kubwa wameshashiriki namna nyingi dhalimu, kuanzia namna wanavyopata matoleo sadaka zao ni namna dhalimu. Ukichambua kwa mujibu wa Biblia utaona wanajitajirisha na kunufaika kupitia sadaka kwa njia ambayo Biblia haikutaka hivyo. Ndio maana hawana ujasiri wa kukemea uuaji mwingine, wizi mwingine, utekaji mwingine, uporaji mwingine. Lugha yangu kubwa ni hii. Lugha yangu iliyokuu ni hii. Mungefungia mikutano ya kidini ya kina Mwakasege, ya kina Mwamposa, ya kina na hata makanisa na misikiti, ndiyo inayoondoa amani ndani ya nchi, kwa sababu haikemei mabaya. Sio hao Chadema. Hao Chadema ndio wanaoitakia nchi amani. Unapomkemea mtu anayepinga, anayefanya mabaya, ndiyo unataka amani ya eneo husika. Sasa majuto ni mjukuu. Leo zibeni masikio. Mimi najiona kama mtu fulani ambaye Mungu aliniweka ili nitimize unabii mgumu sana Na kunena mambo ambayo wakati fulani nikumbuka siku anayoniokoa, sema utasema yale ambayo watu wengine wote hawawezi kusema, nitakayoweka kinywani mwako. Kuna wakati mwingine nikisema mambo kama haya nasema ukweli Mungu alikuwa amekusudia nje nifanye hivyo, kwa sababu hakuna ambaye angefahamu ubaya wa viongozi wa dini na dini kwa mapana kirahisi kama namna ambavyo mimi nimetumika. Ukumbuke mimi nimetumia lugha ambayo hawezi kusema mtu kirahisi hivyo, atumie dini. Mimi natumia Biblia. Natumia Biblia kuonyesha uchafu wa dini. Sidhani kama kuna aliyejasiri. Ukumbuke mimi nimetukanwa. Ukumbuke mimi viongozi wa dini wameichochea serikali ifanye mabaya yote, wameichochea utawala wa damu ufanye mabaya yote ambayo nimetendewa. Sikuacha kusema. Nimekwambia dini imetumika kama kitambaa cheupe kufunika miili iliyokatwakatwa na kuuawa kwa damu, kufunika kinyesi na uchafu na takataka nyingi. Waswahili sema acha inyeshe tuone panapovuja. Acha mvua ziendelee kunyesha, jua liendelee kupiga. Kitambaa hicho kichafu ambacho ni dini kitapakaa damu, kitapakaa kinyesi, kitapakaa uchafu ambao kimeufunika pale chini. Wote mtafahamu hicho kitambaa hakikuwa kisafi. Nimekwambia hakuna mtu anayeweza kuwa msafi akiwa amezunguka na uchafu na hauondoi. Dini mmeitakasa, dini mmeipamba na kwamba ni safi, ni watu wema, wanasaidia amani na usalama kwenye jamii. Lakini wakati dini haijatimiza hata 1% ya wajibu wake katika jamii, na inatumika kuficha uchafu. Sikiliza, nimalizie andiko hilo. Upendo kwa mujibu wa Biblia, upendo katika Matendo 13, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6 anasema upendo haufurahii udhalimu, bali upendo hufurahi pamoja na ukweli. Upendo haufurahii udhalimu. Lakini dini zinaendelea kurukaruka, kucheza, kusifu, kucheka na kufurahi katikati ya udhalimu unaoendelea kwenye nchi yetu. Namaliza kwa kusema mungezifungia dini, mungefungia mikutano ya kina Mwakasege, ya kina Mwamposa, kina Jodevi, mungefunga ibada karibia zote za makanisa na misikiti. Msingewafungia Chadema, kwa sababu majuto ni mjukuu. Akikosekana wa kusema mabaya kwa sauti kubwa, ubaya utageuka, umegeuka maisha na utageuka maisha. Na kuhakikishia hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hakuna utulivu kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nimalizie kwa kitabu hicho, na ndivyo mambo yanaenda kuwa kwenye nchi yetu. Na karibu kila mtu atavuna sehemu ya hiki kinachoendelea. Katika mstari wa 20 Isaya 57 imeandikwa kusema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Naomba muamini, hakuna usalama na utulivu unaenda kutokea huku mbele kwa njia hii inayotumiwa na chama cha mashetani na kunyamaziwa au kuungwa mkono na viongozi wa dini. Katika hiyo Isaya 57 mstari wa kwanza, Biblia inasema mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu wataua huondolewa, wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa, asipatikane na mabaya. Nina hakika leo hii watu wanatekwa, watu wanauawa kwa dhuluma kabisa. Hakuna mwanadini na kiongozi wa dini Anayepinga haya. Wote wanasema hatujaitiwa hayo, hatujapewa hayo na Mungu, hatujafunuliwa hayo. Lakini ukiangalia msingi kabisa, msingi kabisa wa mtu yoyote ni kupinga ubaya anaotendewa ndugu yako. Wahubiri 100% wote walipinga ubaya, mauaji waliotendewa watu wengine. Lakini dini za sasa zote zinasema hawajapewa na Roho Mtakatifu, hawajafunuliwa na Mungu, hawajaambiwa na Mungu. Kupinga maovu katika jamii. Majuto ni mjukuu. Wote tutavuna sehemu ya hali hii inayoendelea. Acha inyeshe, tuje tuone patakapovuja. Hongera na asante kwa kunisikiliza.